Kaunti ya Migori sasa ambapo viongozi kutoka chama cha UDA na wenzao wa ODM walitofautiana vikali kuhusu baadhi ya mapendekezo kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024/25. Wakizungumza katika eneo bunge la Suna Mashariki, viongozi wa ODM walisema kuwa watahakikisha kuwa mapendekezo yanayowaumiza wananchi hayapiti bungeni, huku wenzao wa UDA wakiahidi kuunga mkono mswada huo kikamilifu, wakisema kuwa Rais William Ruto ana nia njema kwa taifa. Viongozi hao pia walielezea msimamo wao kuhusu mapendekezo ya baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya kuhusu ugavi wa rasilimali ya kitaifa kwa msingi ya idadi ya watu.
Mimi ndio chief wa eneo hili ambalo linaitwa Suna Wasimbete location.
Kama mandugu zetu hawataongeza one man, one shilling, one kilometer, tunawaambia walete hiyo kitu bungeni, walete hiyo bill bungeni, tutaiangusha asubuhi na mapema. Sisi jameni ni wabunge, tunawakilisha kina nani? Ama tunawakilisha wanyama wa porini? Tunawakilisha watu kama nyinyi.
Kwa hivyo hiyo kusema ya kuwa tunaongeza taxes, hiyo hakuna na hata hatutakubali, kwa sababu sisi wanawake ni wengi na watu wengi hawana bwana, wamejishikilia, na hapo penye mtu amejishikilia gharama ikikuwa kubwa, si wanaume watatoroka? Kwa hivyo hiyo mswada na najua watu watapitisha.
Sitasema serikali itatunyanyasa sana. Hata sisi tukiwa bungeni tutang'ang'ana, tuambie president hiyo maneno ya tax. Watu wa Migori wamesema wameumia, watu wa upande ile Rift Valley pia wanang'ang'ana, wanasema hii imekuwa mingi, lakini lazima pia tufanye maendeleo. Tunataka barabara, tunataka mashule, tunataka hospitali.
Sisi ushuru hii ya Kenya tukitaka tumalize ni kwamba kila mtu ajibike, kama ni kazi ufanye, alafu kesho matunda inatokea.